Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hajakuaga, kaja mgeni, una mazungumzo, uko wapi? Kwani unauliza hivyo bwana? Ah, nataka tuzungumze tu. Haya, sema. Maneno vizuri eh? Yote hayo manake nataka kina mama wayavumilie, kwa sababu ndio wanayokumbana nayo sana. Na kwa nini katika kuzungumza haya na bezi zaidi kwa wanaume? Kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hata faida. Wanawake ndio wanaumia zaidi kutaka kujua uko wapi, sijui kufanya hivi, sijui mara unazungumza na nani, sasa hivi una mahusiano. Yale wanaume mara nyingi yanawaumiza, na yakiwaumiza inawezekana kosa lake yeye, lakini tukukosa hofu ya Mungu, kutotambua majukumu, kutotambua vitu mbalimbali, inawezekana ikabidi. Ndio maana nawaambia kina mama wawe na tahadhari sana, inaweza ndoa wakaikosa kiuzembe kabisa.
Haya, yule ambaye mlikwambia yuko naye pamoja wanakula, simu inaita. Nani huyo? Lazima yeye simu aione, au simu ikiita mumewe au ya mke, mume anakwenda mbio anaikimbilia simu, nani anapiga au mke na vitu kama hivyo.
Sasa wewe pia nao unaendelea katika kiwango cha ugonjwa nao. Kwa sababu ukifanya kuna baadhi ya mambo ambayo si ya kawaida, si imepigwa simu, umetoka na mapovu, umeenda huko.
Kuna mmoja Kuna rafiki yangu mmoja Mwalimu Hassan, ilitokea nafikiri bahati mbaya, aliseviwa kwenye simu ya mwanamke. Sawa? Fundi kuchonga. Iliseviwa. Sasa yule mwanamke alikosea namba ya kusevu vile, kakusudia mtu mwingine. Sikio mwanamume anaipekua ile simu akaipiga.
Fundi kuchonga.
Fundi kuchonga vipi? Fundi kuchonga akamwambia mimi si fundi kuchonga bwana. Simu ya mke wangu imeseviwa hii namba, simu fundi kuchonga akamwambia njoo niko sehemu fulani fuate.
Imeseviwa. Fundi kuchonga.
Utajua kama nachonga sichongi. Kumbe wanajuana. Sasa umeelewa vizuri?
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hizo ni era za simu.
Barabara.
Tare era, na hapo ndipo unapokuja ule ubinadamu. Lakini sasa pamoja na yote haya simu zina hatari sana kwa wanandoa ambao mara kwa mara wanaingia kwenye migogoro. Mara kwa mara wanandoa hawakai pamoja kwa sababu ya hizi au zile. Ni mbaya sana kwa sababu mtu anapokuwa mbali sana na mwenzio wa ndoa, ugomvi wa mara kwa mara, kama hofu ya Mungu iko mbali, atataka pale patakuwa pana pengo, pengo lile lizibwe.
Ndio.
Anaweza akatafuta hata phone friend, rafiki wa simu tu, uko wapi? Ushaswali? Ushakula? Pengine wala hana mahusiano yale ya kimwili, lakini kile kitendo tu kwamba wewe huwajibiki ipasavyo, mke au mume, simu zinaweza zikawa hatari.
Sawa sawa. Anaziba pengo.
Na hayo mahusiano hayo hayaanzi tu salamu na kalamu. Mwisho atahisi mtu pekee wa kulinda hisia zangu na moyo wangu ni huyu, na ndoa inaweza ikapotea kabisa. Hilo lazima tulitambue.
Siku hizi kuna emoji zenye vikopa, kuna vimotion vinatumwa vyenye maua. Kwa mfano unamsalimia za asubuhi nzuri, nimepata ile namba, ile thank you inatumwa ya Kiingereza na kuna ua pale la wardi linakwenda hapo sasa.
Kwenye simu. Vikopa. Vikopa.
Kumbe inawezekana
Anatuma nani?
Yote mwanamke au mwanamume?
mwanamume iko mwanamume iko mwanamke. Thank you.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.